Mpenzi mtazamaji wa Timamu TV, na leo tuko maeneo ya makumbusho. Kilichotuleta hapa ni kuhusiana na msiba mkubwa ambao taifa tumepata, msiba wa mzee wetu Kingunge. Na labda kwa historia tu, mzee Kingunge na wenzake, yeye walikuwa ni waasisi wa chama cha TANU pamoja na waasisi wa kwanza, serikali ya kwanza ya taifa hili. Ungana na mimi pamoja tuende kwenye msiba na tuone shughuli mbalimbali zinazoendelea. Kumbuka kuna viongozi wengi ambao wamekuja kuhani msiba na viongozi wengi ambao tutaenda kuongea nao au wenyewe watuambie machache kuhusiana na wanavyomfahamu mzee huyu, mzee Ngombale Mwiru Kingunge. Mimi naitwa Emmanuel Mwaseba kutoka Timamu TV, na nikukumbushe tu usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube kama Timamu TV, lakini pia mitandao ya kijamii tunapatikana kama Timamu TV. Twende tuwe pamoja. Asante.
Mchango wake mkubwa katika juhudi za ukombozi na maendeleo ya nchi yetu. Kwa hakika Mzee Kingunge ni sehemu ya vizazi, tunaweza tukasema kizazi cha dhahabu cha wanasiasa wa nchi yetu ambao waliandaliwa kwa ajili ya uongozi wa nchi yetu, na muda wake mwingi katika maisha yake ameutumia kwa ajili ya mijadala na falsafa na ujenzi wa kiitikadi. Watu wengi wamesahau, na sababu nchi yetu yenyewe nyaraka nyingine muhimu mbili zilikuwa ni mwongozo wa TANU wa mwaka 71 na mwongozo wa CCM wa mwaka 81. Na yote hii yeye alishiriki kama kisima cha fikra katika kuandika na kuhakikisha kwamba siasa ya ujamaa na kujitegemea inatekelezwa vizuri. Sisi kama chama cha ACT Wazalendo, chama pekee cha kijamaa hapa nchini kwetu, Mzee Kingunge ni inspiration. Ni mtu ambaye mawazo yake na fikra zake zinatufanya kufikiria na kuweza kuona namna gani ambavyo nchi yetu inaweza ikasonga mbele, ikasogea mbele katika harakati zake za maendeleo. Lakini pili ni funzo kubwa kwa vijana, kwa sababu Mzee Kingunge alikuwa ni mkorofi, alikuwa hakubali tu mambo kibubusa, alikuwa ana uwezo hata wa kumkatalia Mwalimu Nyerere. Amepata kukataa hoja ya serikali ambayo alikuwa anaitumikia yeye kama mkuu wa mkoa ndani ya bunge, kiasi kwamba Mzee Kawawa alitembea kwa mguu kutoka Karimjee Hall ambapo bunge lilikuwa linafanya shughuli zake mpaka Ikulu kwenda kumwambia Mwalimu kwamba Kingunge amepiga kura tofauti na msimamo wa serikali, kitu ambacho amevunja ile wanaita uwajibikaji wa pamoja wa ndani ya serikali, na Mwalimu Nyerere akamfukuza kazi Kingunge. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba vijana wanapaswa kuwa inspired na ukorofi wa aina hii wa kuweza kuwa na mawazo tofauti na kuweza kuwa na fikra tofauti na kuweza kusimamia misimamo yao bila kujali nafasi ambazo wanazo. Kwa hiyo kuna somo kubwa sana kwake. Na mwisho tu ni wasihi, sasa hivi tuna chaguzi zinaendelea katika jimbo la Kinondoni, na bahati nzuri Mzee Kingunge ameasisi Chama cha Mapinduzi, lakini pili amesaidia shughuli za kisiasa za Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wakati ule wa Ukawa mwaka 2015. Busara ya kawaida inataka vyama hivi vikubwa viwili hapa nchini visimamishe kampeni zao angalau kwa heshima ya huyu mzee, kwa leo, kesho na Jumatatu baada ya kuzikwa. Wataendelea na kampeni zao za kisiasa mara baada ya mazishi ya mzee. Lakini bahati mbaya naona kwamba vyama bado vinafanya kana kwamba hamna lolote lililotokea. Nadhani si sahihi kwa sababu ya mchango wa mzee huyu, kwa sababu ya ushiriki wake katika ujenzi wa nchi, kwa sababu ya ushiriki wake katika siasa za nchi yetu. Kwa ni vizuri kwamba viongozi wa vyama hivi vikubwa wakatafakari upya na kuweza kutoa heshima angalau ya siku tatu kwa ajili ya mzee kama huyu na kuacha watu waweze kushiriki katika shughuli za mazishi. Basi nangu ni hayo tu.